الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. في المتفق عليه من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال لي النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأ علي. فقلت: أقرأ عليك وعليك أنزل. فقال: إني أحب أن نسمعه من غيري. قال: فقرأت عليه سورة النساء حتى أتيت قوله تعالى: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. قال: حسبك الآن. فنظرت إليه فإذا عيناه تذرفان. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea ziada ya sala na salam nabiyu hadhihi al-umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake na masahaba zake mpaka siku ya Kiyama. Anapokea al-Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema niliwahi kuambiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, ewe Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Anasema nikastaajabu, nikamwambia ya Rasulullah, mimi nikusomee wewe na wewe ndiye mwalimu wa Qur'ani uliyeteremshiwa Qur'an? Akasema alayhi salatu wassalam, nisomee, hakika napenda kuisikia Qur'ani ikisomwa na mwingine asiyekuwa mimi. Abdullah ibn Mas'ud akaanza kuisoma suratu Nisa mpaka akafika kwenye maneno ya Allah Azza wa Jal, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haula'i shahida. Hivi hali itakuwaje siku hiyo, siku ambayo kila umma tutamleta wa kuwatolea ushahidi, na tutakuleta wewe Muhammad ili uwe shahidi kwa umma wako. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, nilipofika kwenye aya hii Mtume akanambia tosha. Nageuza macho kumtazama alayhi salatu wassalam, fa idha ainahu tadhrifan, nikaona macho yake mawili yanabubujikwa machozi, macho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hadithi hii ni hadithi ambayo tumeisikia sana, lakini je, tumepata muda wa kutosha tukatafakari ni kipi kilichomliza Rasulullah Sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na ni kipi ambacho sisi hakitulizi? Mtume alayhi salatu wassalam amelizwa na Qur'an. Aya moja, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume alayhi salatu wassalam akatokwa na machozi. Kipi kilichomliza alayhi salatu wassalam? Innahu at-ta'athuru bilquran. Kilichomliza ni jinsi alivyoathirika na maneno ya Allah azza wa jalla, jinsi alivyoathiriwa na Qur'an. Maneno ya Allah azza wa jalla aliyatambua uzito wake, akayabeba kwa maana yake, akayavaa katika uhalisia wake, akajikuta anatokwa na machozi kwenye macho yake mawili sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yudhkar anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, inasimuliwa kwamba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana yaisu bil madinati dhata layla, usiku mmoja alikuwa anatembea katika mji wa Madina akiwa kiongozi, kuangalia raia wake wakoje, nini kinajiri, nini kinaendelea. Famarra bidari rajulin min almuslimin fawafaqahu qa'imun yusalli al-layl, akapita nje ya nyumba moja katika nyumba za Waislamu usiku huo. Kwa bahati mwenye nyumba alikuwa amesimama kwenye qiyamul layl anaswali. Umar ibn al-Khattab akasema, wacha nisimame kidogo na mimi nipate ladha ya Qur'an. Yule bwana baada ya suratul Fatiha akaanza kusoma surat at-Tur, wat-Tur wa kitabin mastur, mpaka akafika kwenye maneno ya Allah azza wa jal, inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Inna adhaba rabbika lawaqi', hakika adhabu ya Mola wako ni yenye kutokea na kuwasibu wale wanaostahili kuadhibiwa. Ma lahu min dafi', adhabu hii hakuna chochote wala yoyote anayeweza kuizuia isitokee. Inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'. Akasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, qasamun wa rabbil ka'bati haqqun, wallahi hiki ni kiapo, na hapa kwa jina la Allah, kiapo hiki ni kiapo cha haki, na jambo lililoapiwa ni jambo zito sana. Inna adhaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'. Fanazala min ala himarihi radiyallahu anhu wastanada ila ha'it, alikuwa yuko juu ya punda wake au farasi wake, akateremka akaegemea kwenye ukuta uliopo karibu, kisha baadaye akaelekea nyumbani kwake. Mwezi mzima yuko ndani, hawezi kutoka, mwili wake umekosa nguvu. Watu wanakwenda kumtembelea kama mgonjwa, lakini watu hawajui anaumwa nini, na yeye Umar ibn al-Khattab pia hajui anaumwa nini, ili awaeleze wanaomtembelea naumwa moja mbili tatu. Lakini aliathiriwa na haya maneno ya Allah azza wa jalla, inna adhaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'. Tunaamini Umar ibn al-Khattab ni ahadul ashara al-mubashirin bil janna, ni mmoja kati ya masahaba 10 wa Mtume alayhi salatu wassalam waliobashiriwa pepo kwa mkupuo. Hiyo adhabu yeye wala haimuhusu. Inna adhaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'. Aya zinazungumzia adhabu, lakini ikawa sababu ya kumtoa machozi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Cha kushangaza zaidi ni pale Allah azza wa jalla alipoelezea athari ya Qur'an kwa viumbe ambao ni tofauti na wanadamu. Mwanadamu, majini ndio viumbe waliokalifishwa kuifanyia kazi hii Qur'an, lakini viumbe baki, mimea, bahari na vingine mbalimbali hivi havijakalifishwa kuifanyia kazi Qur'an. Lakini istaajabu na maneno ya Allah azza wa jalla, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Law anzalna hadha alquran, hii Qur'ani tunayoijua, lau Allah azza wa jalla angeiteremsha juu ya jabali, juu ya mlima, hali ya mlima huo ingekuwaje? La ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, mlima huo ungenyenyekea, jabali lingepasuka pasuka kwa kumwogopa Allah azza wa jalla. Lau hii Qur'ani ingeteremshwa juu ya jabali, hiyo ingekuwa ndiyo hali ya jabali. Lakini wewe mwanadamu umeteremshiwa Qur'ani.
Ukubwa wako haufanani wala haukaribiani na ukubwa wa jabali. Umepewa mzigo huu wa Qur'ani, huna hili huna lile, huna habari. Ayuha almuslimuna ibadallah, umefika wakati kila mmoja wetu ajitathmini, ni ipi nafasi yake kwenye Qur'an na ni ipi nafasi ya Qur'an kwenye maisha yake. Ni yapi mahusiano yako wewe na Qur'an na ni yapi mahusiano ya Qur'ani na wewe? Tupo katika kipindi ambacho ni masikitiko makubwa. Wengi katika Waislamu hawana muda na Qur'an, na lau wangelikuwa wanajua kusoma Qur'an wakakosa muda wa kuisoma. Sikitiko kubwa zaidi, wengi katika Waislamu hawajui kabisa kusoma Qur'an. Wallahi hii ni hali ya kusikitisha. Muislamu unajiamini kwa lipi? Unajifakhiri kwa lipi? Unajigamba kwa lipi? Bimali jama'tahu, kwa mali uliyoikusanya, kwa cheo ulichokipata, kwa jaha ulionayo. Wa anta jahulun bikalamillah, ili hali wewe ni mjinga, huyajui maneno ya Allah azza wa jalla. Ni fakhri gani unaipata? Ni heshima gani utakuwa nayo? Ni hadhi gani utakuwa nayo, ili hali mwongozo wa yule aliyekuumba hujui? Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waislamu wa zama hizi tunaona aibu watu wakisema fulani hajui kusoma Kiingereza, ni aibu. Fulani hajui kusoma hata maandishi ya Kiswahili, ni aibu. Na Muislamu anaihisi kabisa hiyo aibu na yuko tayari kufanya maamuzi ya kuiondosha aibu hiyo. Pamoja na utu uzima wake atakwenda kusoma, ataungaunga mpaka atajua, na inawezekana atafanya vizuri, lakini ndiyo huyu huyu hajui kukisoma kitabu cha Allah azza wa jalla, wala yulqi lidhalika bala, na wala hana muda kwenye hilo. Wewe utakuwa ni Muislamu wa sampuli gani? Utauelewaje muongozo wa Allah azza wa jalla uliopo ndani ya Qur'an? Utawezaje kuishi maisha ulioelekezwa na Qur'an? Hadha muhalun fil qiyas badie. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ambayo ni sababu ya kufanya Qur'ani isituathiri katika maisha yetu, tuone si lolote si chochote. Kuna sababu nyingi, lakini kwa muda nitaje sababu tatu. Sababu ya kwanza, tulul hajri lilquran, ni kuihama Qur'ani kwa muda mrefu. Na hili ni shtaka kubwa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alilolipeleka kwa Allah azza wa jalla. Waqala ar-rasulu ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Na akasema Mtume, ewe Mola wangu mlezi, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani kuwa ni kihama, wameihama Qur'an, hawana muda na Qur'an, wameipinga Qur'an. Na watu wanatofautiana kwenye kuihama Qur'an. Wapo walioihama kwa kutokuiamini, hawa wameihama. Wapo walioihama wameiamini, lakini hawana muda wa kuisoma Qur'an, hawa nao pia wameihama. Lakini kuna wengine wameiamini, wanaisoma, hawaizingatii na kuifanyia kazi, hawa nao pia wameihama Qur'an, kama alivyoeleza Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, man lam yaqra al-Qur'an faqad hajara, yoyote ambaye ataacha kusoma Qur'an ameihama Qur'an. Waman qara'ahu wa lam yatadabbarhu faqad hajara, atakayeisoma asizingatie huyu pia kaihama. Waman qara'ahu wa tadabbarahu wa lam ya'mal bihi faqad hajara, lakini yule ambaye ataisoma ataizingatia alafu asifanyie kazi, huyu naye pia kaihama. Sasa sisi uhamaji wetu ni ule uhamaji dhaifu ambao ni mwepesi sana kuuruka uhamaji huo, uhamaji wa kuacha kuisoma Qur'an. Wanasema katika uhamaji wa Qur'an, katika aina za kuihama Qur'an, hii ndio aina nyepesi ambayo Muislamu hatakiwi kushindwa na aina hii, lakini sisi tumeshindiwa hapo. Tulul hajri lilquran ni miongoni mwa sababu ambazo tunakosa kuathiriwa na Qur'ani katika maisha yetu. Lakini sababu ya pili, adamul ihtimam bitafsir, Kwa wale ambao wanasoma Qur'an, wengi wetu hatujali wala hatuna muda kutaka kuelewa nini maana ya haya maneno ya Allah Azza wa Jalla. Nini tafsiri ya aya hii? Aya hii ina maelekezo gani? Aya hii maana yake ni nini? Anasema al-Imam al-Hafidh Ibn Jarir at-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, wa inni la a'jab mimman qara'a al-Qur'an wa lam ya'lam ta'wila kayfa yaltadhu bih. Anasema nastaajabu kwa mtu ambaye anasoma Qur'an na hajui maana ya Qur'an, huyu anapataje ladha ya Qur'an? Kilichomliza Mtume ni kuelewa maana, akapata uzito wa maana. Kilichomliza Umar ibn al-Khattab na kumweka ndani mwezi mzima ni kuelewa ujumbe mzito uliobebwa na Qur'an. Kwa hiyo ili uelewe Qur'ani inasema nini, na kila mmoja wetu ni muhusika. Nahnu ummatul Qur'an, sisi ni watu wa Qur'an, umma wa Qur'an, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anta lasta ma'dhuran kaunuka lasta arabiyan, wewe huna udhuru eti kwa sababu si Mwarabu. Hapana, Qur'ani hawajateremshiwa Waarabu, imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lakini Qur'an wameteremshiwa Waislamu. Kwa hiyo kila Muislamu ana wajibu wa kujifunza Qur'an. Isiwe hoja yako kwamba hii ni ya Waarabu tu, mimi sio Mwarabu. Hapana, madamu wewe ni Muislamu, basi una wajibu wa kujifunza Qur'ani, uelewe maana ya Qur'ani. Sababu ya tatu, al-ghafla wal-inshighalu bil-mulhiyat. Wengi wetu tumeghafilika, hatuna muda na Qur'an na tumeshughulishwa katika hii dunia na vitu ambavyo havina maana, havina umuhimu katika maisha yetu. Utikum mithalan, kuna watu wanaonekana ni smart people. Kila asubuhi anapitishiwa gazeti ofisini, na lile gazeti analisoma mwanzo mpaka mwisho ili ajue dunia ikoje, nini kinaendelea. Hawa wanaitwa watu smart, lakini hana muda wala robo saa katika maisha yake kusoma Qur'an. Kuna baadhi ya watu ni mabosi, anakwambia mimi ni manager kampuni 6 na kila siku napokea email kama 100, nazisoma zote, najibu zote. Kwenye Qur'an unasoma karatasi ngapi? Wallahi Qur'an niko busy. Stupid. Ni Muislamu huyu. Ndio wale watu smart, hawana muda na Qur'an, lakini wako makini kwenye hii dunia, wako mbele sana kwenye hii dunia, kila kitu wanakijua. Kwenye mitandao wametoa macho, kwenye kufuatilia habari wako vizuri, kwenye kusoma wanajiongeza. Huenda mtu akajifakhiri mbele ya watu, mimi naongea lugha saba bana, Kireno, Kifaransa, Kituruki, sijui lugha gani. Unajua maana ya Qur'an? Hapo kwenye Qur'an kidogo shehe ndo mtihani, lakini hizi nyingine hizi undanganyi, hizi na faida gani, zitakupeleka wapi? Hizi zilitakiwa ziwe ni ziada. Msingi ni kuyatambua haya maneno ya Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo Islam tumeshughulishwa na vitu ambavyo havina uzito huo, tukakiacha tukakitupa mgongoni hiki ambacho ndiyo mama kilichotakiwa kutushughulisha ndani ya muda wetu wote. Ibn Jarir at-Tabari la al-Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, kuna maneno mazuri sana akayasema, kila Muislamu anatakiwa yatafakari. Anasema rahimahullahu ta'ala, walamma kana hadha al-Quran bihadhihi al-makana, na baada ya kutambua kwamba Qur'ani hii ina nafasi hii, nafasi gani? Haithu nazala bihi aminu samaa ila amini al-ard, katika vitu vinavyoonyesha nafasi kubwa ya Qur'an. Qur'ani hii amepewa mwaminifu wa mbinguni Jibril ailete kwa mwaminifu wa ardhini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema hili tu linaonyesha umuhimu wa Qur'an. Baada ya kuyaona haya, raaitu an ufnida umri fil Qur'an, nilichoamua umri wangu wote ni umalize kwenye kuitumikia Qur'an. Sisi hatuna hata sehemu katika umri wetu kwa ajili ya Qur'an. Haya ni mambo matatu kati ya mambo mengi ambayo ni sababu zinazomzuia Muislam asiathirike na hii Qur'an isomwe itakavyosomwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Hakika wacha Mungu ndio waliofaulu fi dunya wal akhirah. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila akhir alayat. Ndugu zangu, ili tutengeneze mahusiano mazuri katika maisha yetu na Qur-an, na ili tuweze kuathirika na Qur-an, ni kuzingatia mengi miongoni mwa hayo tajdidul ahdi ma'a al-Qur-an. Lazima tufungue ukurasa mpya kwenye maisha yetu na Qur-an. Ni lazima tufungue ukurasa mpya katika kutengeneza mahusiano mazuri baina yetu na kitabu cha Allah Azza wa Jalla, baina yetu na Qur-an. Si kwa watoto wetu tu, hata sisi wenyewe. Hakuna aliyepitwa kwenye kujifunza Qur-an. Kwa mimi ni mtu mzima. Hapana. Pamoja na utu uzima, wewe ni Muislamu. Jukumu lako jifunze Qur-an. Ni nani ambaye atajifunza Qur-an kwa niaba yako? Ni nani ambaye atasoma Qur-an kwa niaba yako? Fajaddid ahdaka ma'al Qur-an. Hebu anza tena upya mahusiano yako, uyafanye kuwa ni mahusiano mazuri wewe na hii Qur-an. Jiwekee utaratibu wa kusoma Qur-an, jifunze Qur-an, fuatilia vikao vya Qur-an, fuatilia vikao vya tafsiri ya Qur-an. Huku ndiko kwenye izza ya Muislamu. Kwenye Qur-an ndio kwenye fakhri ya Muislamu. Kwenye Qur-an ndiko kwenye utukufu wa Muislamu. Yaquluna la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-'izzatu walirasulihi walilmu'minin. Waislamu tunapata wapi izza? Kwa kushikamana na Qur-an, kurudi kwenye Qur-an, kuifanyia kazi Qur-an, kufuata miongozo na maelekezo ya Qur-an. Hebu ifike wakati tumuone kituko yule ambaye hajui Qur-an, hata kama anajiona ni mtu wa thamani, tumshushe thamani. Lakini dunia imekaa kinyume nyume, miguu juu kichwa chini. Hivi sasa hata wale walioibeba Qur-an ndio watu wasio na maana katika maisha yetu, na wale ambao hawana muda na Qur-an ndio watu tunaowathamini katika maisha yetu, na maamuzi kwenye maisha yetu ni ushahidi mkubwa juu ya hili. Watoto wetu tumewaelekeza wapi? Tulikoelekea sisi. Inawezekana tunawalaumu wazazi wetu pale tunapobanwa, babangu hajanipeleka madrasa. Wewe mwanao unampeleka madrasa? Qur-an imekosa thamani katika maisha ya Waislamu. Wameshughulishwa na vitu sivyo, vitu havina maana, na daima dawama tunaendelea kuimbishwa nyimbo tusizojua maana yake. Wazazi siku hizi ni wakali sana kwenye taaluma za watoto wao. Lakini ni taaluma gani ambazo wazazi ni wakali? Yes, no. Kwenye Qur-an wala hawana muda. Mtoto afanye vizuri, afanye vibaya, haina shida. Jamani, imekuwa vituko siku hizi. Eti mpaka nasari wana graduation. Nasari. Chekechea watu wana graduate nini yani? Lakini wazazi wanashughulishwa, watoto watavalishwa, wazazi watakwenda, keki, vitumbua, maandazi, nini? Mwanangu ana graduate wapi? Chekechea. We, chekechea. Huyu huyu ukiambiwa wana hafla madrasa, mzazi unatakiwa uchangie 1000, awao wafanye tu vile itakavyowezekana. Lakini shule utakwenda wapi? Utajiandaa na mwanao utamuandaa. Hivi mtoto nasari amekuwa amepata kitu gani mpaka umefurahia kwamba mwanangu amegraduate? Sasa chekechea Tanzania hamna elimu, primary hamna elimu, sekondari hamna elimu. Hii yote ni msingi. Yaani huyu bado hajaanza kujenga, bado yuko kwenye foundation. Sasa wewe mzazi unafurahia nini? Lakini dunia imetuchukua nasi tukachukulika.
Hatuipigi vita hii elimu, ni muhimu na ni wajibu Muislamu kujifunza, lakini kila chenye haki kipewe haki yake. Jaddid ahdaka maa alquran, hebu anza ukurasa mpya wa mahusiano yako wewe na Quran, familia yako na Quran, jamii yako na Quran. Wallahi Waislamu tutakapoithamini Quran itathaminiwa na wengine hata wasiokuwa sisi. Lakini tukiidunisha Quran, tukiishusha Quran, tusitaraji kwamba watakuja wengine waithamini Quran. Abadan katan, haiwezekani. Jambo la pili, ili tuweze kuathirika pale tunapoisoma Quran, kila aya unapoisoma au kila aya unayoisoma, hebu jivalishe uhusika kwenye aya hiyo na wala usijitoe. Ziko aya zinazungumzia Waislamu ndani ya Quran, ziko aya zinazungumzia wanafiki, ziko aya zinazungumzia makafiri, ziko aya zinazungumzia Mayahudi, ziko aya zinazungumzia Manasara. Sasa mara nyingine tunasoma aya wala hatuna habari nazo. Kwa nini hizi za makafiri? Kwani aya zinazozungumzia adhabu zilizomliza Umar ibn al-Khattab zilikuwa zinazungumzia kina nani? Makafiri. Inna adhaba rabbika lawaqi ala al-kafirin, yani ma lahu min dafi'. Lakini Umar alivaa ule uhusika kuona kwamba adhabu hii kama itatokea, mimi nina uhakika gani wa kusalimika na hii adhabu? Yalipoteremka maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, enyi mlioamini, msipaze sauti zenu zikawa juu ya sauti ya mtume, msimuinulie sauti mkawa mnamuita kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, yasije yakabatilika matendo yenu ile hali hamna habari. Ilipoteremka aya hii inayowakataza Waislamu kupaza sauti zao zikawa juu ya sauti ya mtume, kuna sahaba mmoja anaitwa Thabit ibn Qais radhiallahu anhu, alibaki nyumbani kwake baada ya aya hii kuteremka muda mrefu haji msikitini. Mtume baada ya kuona hamuoni huyu sahaba, akamuuliza jirani yake ambaye ni Saad ibn Muadh radhiallahu anhu, jirani yako Thabit ibn Qais ana nini? Mbona hatumuoni msikitini? Anaumwa au kasafiri? Jirani akasema hata mimi sina habari, lakini madamu umeniuliza nitakwenda kumjulia hali. Saad ibn Muadh akaenda nyumbani kwa Thabit ibn Qais, akamkuta Thabit yupo kanyongeka kama mpole. Thabit, kulikoni? Mtume anakuulizia, mbona hutoki na wewe ni mzima? Thabit akamwambia Saad ibn Muadh, imeteremka kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bilqawl kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun wa qad 'alimtum anni arfa'ukum sawtan 'inda rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa ana min ahli an-nar qad habita 'amali. Kilichonifanya nisitoke nje ni hii aya. Aya hii inaeleza kwamba wanaopaza sauti zao juu ya sauti ya mtume amali zao zimebatilika, na mnajua mimi mara nyingi sauti yangu inakuwa juu ya sauti ya mtume, kwa sababu mtume mara nyingine alikuwa anamkaribisha aseme mbele yake. Huyu ni khatibu wa mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo akazingatia kwamba hili la kuzungumza mtume kanyamaza, nimepaza sauti yangu mbele ya sauti ya mtume, amali zangu zimebatilika na mimi ni katika watu wa motoni. Saad ibn Muadh akarudi kwa mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, Thabit ibn Qais yupo, lakini kilichomfanya asitoke ni moja, mbili, tatu. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Saad ibn Muadh, idhhab ilayhi wa qul lahu innahu min ahli aljanna, nenda kwa Thabit ibn Qais mwambie aya hii haimuhusu, bali mpe bishara kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Hawa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa wanaisoma Qur'an kwa hisia, wanavaa uhalisia. Panapotajwa adhabu wanakuwa na tahadhari, panapotajwa neema wanamuomba Allah azza wa jalla awajalie miongoni mwa wale ambao watazipata neema hizo. Ndugu zangu katika imani, yote haya lakini mwisho wa siku Muislamu, badilisha hali yako, fanya maamuzi ya kubadilika. Kijali kitabu chako Qur'an, Uwe na muda wa kuisoma Qur'an. Ithamini Qur'an. Ishi maisha yako kwa mujibu wa Qur'an. Na wallahi kila unapokuwa karibu na Qur'an, Allah anapandisha hadhi yako, thamani yako na heshima yako, na anazidi kukupenda. Na kila unapokuwa mbali na Qur'an, ndio unajiweka mbali na Allah azza wa jalla. Fa inna ahla alquran hum ahlu Allah wa khassatuh. Kwa sababu watu wanaojishughulisha na Qur'an, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, ndio watu wa Allah, ndio watu maalum kwa Allah azza wa jalla. Hujachelewa, maadamu ungali hai, bado una muda wa kurekebisha pale ulipokosea. Tujirekebishe katika maisha yetu, tukijali kitabu chetu. Na yasema haya kwa kukariri, kwa kurudia, kwa sababu hali za Waislamu zinasikitisha sana kwenye mahusiano yao na kitabu chao, kwenye mahusiano yao na Qur'an, kwenye mahusiano yao na maneno ya Allah azza wa jalla. Tusiingie katika kundi ambalo litashtakiwa na Mtume alayhi salatu wassalam mbele ya Allah azza wa jalla. Wa nahnu fi yawmil jumaa, na leo tuko ndani ya siku ya Ijumaa. Angalau kama hujasoma Qur'an kuanzia asubuhi, leo usipitwe na kusoma hata hiyo Suratul Kahfi. Angalau anza na hiyo leo. Kama hujaanza tangu asubuhi, jua lisizame bila ya kusoma Suratul Kahf. Waman qaraa Suratul Kahfi yawm aljum'a adaa lahu ma baina aljum'atayn. Na Mtume anasema atakayesoma Suratul Kahfi siku ya Ijumaa, Allah anamwekea nuru ndani ya juma zima hili. Lakini ili upate baraka katika maisha yako, ianze siku yako na maneno ya Allah walau kiasi kidogo. Kuna watu wamejiwekea ratiba ya asubuhi mazoezi, walau robo saa nyumbani pale, atapiga push up kidogo, ataruka ruka kidogo, ndio kawaida yake. Ukimuona yuko bwana, bwana uko vizuri, mimi natimisi yani kila siku asubuhi nina robo saa mazoezi, niko vizuri, na kunywa maji ya vuguvugu inasaidia sana. Kwa hiyo anaona siku yake inakwenda vizuri, lakini ili iende vizuri zaidi, jiwekee ratiba ya kuamka na Qur'an walau robo saa, na inawezekana. Allah atufanyie wepesi. Ibadallah, Allahu a'zama qadra jahi Muhammadin وناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.